Tuanzie Ivory Coast ambapo timu ya taifa ya Tanzania jana ilikuwa ikicheza mechi yake ya pili, mechi ambayo ni ya kusaka tiketi ya kwenda kufuzu michuano ya AFCON 2025 itakayofanyika Morocco pale. Na katika mchezo ule bwana, tumepata ushindi wa mabao 2-1 mbele ya wenyeji wetu Guinea ambao walikuwa wakitumia uwanja ule wa Yamoussoukro pale Ivory Coast kama uwanja wao wa nyumbani, lakini tumewafunga pale pale, alafu tumeondoka na alama zote tatu, tunarudi nazo Tanzania.
Yeah.
Tafsiri yake tuna alama 4 ambazo zinaziweka katika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi H. Tuangazie mchezo wenyewe kuanzia katika selection, Alex. Ni katika mchezo uliopita wengi walilalamika sana kuhusiana na selection ya kikosi cha kocha Hemedi Suleiman Morocco. Jana alifanya mabadiliko kidogo Alex, eh? Ilisaidia kwa kiasi gani yale mabadiliko?
Kwanza mabadiliko ambayo yalalamikiwa kwenye mchezo uliopita ilikuwa ni kwenye eneo la kiungo ambapo alicheza Himid Mao, alicheza Novatus Dismas na Faisal Salum, lakini jana mabadiliko ambayo yamefanyika ni kumuingiza Novatus Dismas, Mudathiri Yahaya pamoja na Faisal Salum kwenye eneo la katikati.
Na Faisal.
Ni mabadiliko ambayo yamekuwa na faida mbili kubwa. Kwanza timu kuwa na uharaka kutoka kati kwenda mbele, yani kuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kwenda kuwasapoti washambuliaji. Hapa tunamzungumzia Mudathiri Yahaya, tunamzungumzia pia Faisal Salum ambao tunajua ubora wao kwenye kusogea kwenda mbele kushambulia, ni wachezaji wazuri sana kwenye zile pasi za kwenda mbele, forward pasi zile, lakini pia kucheza square pasi pia ni wazuri kwenye kusambaza zile pasi kwa haraka na kuifanya timu kutoka chini kwa haraka zaidi. Ukiangalia muda mwingi wa mchezo, timu ya Stars waliamua kukaa nyuma ya mpira, kuwapa zaidi nafasi Guinea kumiliki mpira, kwa sababu mwalimu alishajua kupishana na Guinea itakuwa kidogo ni ngumu kutokana na ubora wa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Guinea. Kwa hiyo ni cha msingi ni kuwapa nafasi ya kucheza mpira, lakini pale ambapo Stars watakuwa na mpira basi wapate uharaka kutoka eneo la katikati kwenda kwenye eneo la mbele. Sasa utafikaje mbele kwa urahisi na kwa haraka zaidi? Inabidi kwenye kikosi chako ambacho utakuwa nacho uwe na viungo wakati ambao wana uwezo wa kutembeza hiyo mipira kwa haraka, kitu ambacho mwalimu alifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kingine ni kile ambacho tulikuwa tunazungumza jana hapa kwenye kipindi kwamba kuwa na mawinga wa pembeni ambao wana kasi, ambao wana uwezo wa kumrahisishia mshambuliaji kukaa kwenye eneo moja. Manake wale watakuwa kwanza pia kurudi kwenye kukaba timu ikiwa haina mpira, lakini wanapopata mpira basi nao pia wanakuwa na ile kasi ya kwenda mbele kwa haraka kuhakikisha kwamba wanaenda kumsaidia mshambuliaji ambaye amesimama mwisho. Tumemwona Edwin Balua akicheza na Clement Mzize, wametengeneza uwiano mzuri sana wa ukabaji kutoka kwao kwenda kwenye viungo wakati, kitu ambacho kimesaidia pia Stars kuwa na stability hata wakati inajilinda, lakini pia hata zile nafasi chache ambazo wametengeneza kwenda mbele, walau ulikuwa unaona hata Guinea wenyewe kuna wakati unaona wanatafuta plan B ya uzuiaji ili kuhakikisha kwamba Stars hawi na madhara kwenye eneo la mbele.
TV3, TV3, Game on.